Tayari amri kuu zimeshatolewa dunia yote kwa wanadamu wote. Mpendwa, kama haufahamu, ni wazi kwamba dunia imefika mwisho, na huu ndio ujumbe ambao ninakuletea katika siku ya leo, kwamba amri kuu zimeshatolewa katika dunia yote, na sijui wewe umekaa wapi. Mpendwa, kama hujasikia habari hii, ujumbe huu, ninakusihi kwamba utege masikio katika siku ya leo, unitegee sikio vizuri sana upate kujua hizo amri kuu ambazo zimeshakwisha kutolewa. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, nikutamkie baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, ubarikiwe milele yote na uendelee kufurahia uwepo wa Mungu katika maisha yako. Na pia mpendwa, nikushukuru sana kwa kuwa wewe unaendelea kupokea habari njema za ufalme wa Mungu. Na siku zote kumbuka mpendwa kwamba ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu. Na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti, wapendwa, iweni nuru na iweni watakatifu. Tuishi maisha matakatifu, japo hakuna mwanadamu aliyekamilika. Pendwa, hiyo sio sababu inayokufanya wewe uendelee kuishi kwenye dhambi, uendelee kutembea katika dhambi, uendelee kutenda maovu. Mpendwa, lazima tuishi maisha matakatifu na tuwe nuru, maana sisi ni wana wa nuru. Maana sisi ni wa Yesu, sisi sio watu wa dini tena. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo ninakutamkia baraka na ushindi, na uyaishi maisha yenye ushindi, ukijua kwamba uko ndani ya Yesu Kristo. Ushindi mpendwa sio kuwa ndani ya dini. Ushindi mpendwa sio kupata cheti cha ubatizo na kuwa mwanachama wa dhehebu fulani. Hapana, huo sio ushindi. Ushindi ni kujua kwamba wewe unakaa ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo anakaa ndani yako. Sahau haya kusema kwamba oh, mimi ni mwimbaji wa dhehebu fulani, mimi ni mwimbaji katika dini la Roman Catholic, mimi ni mwimbaji wa Kipentekoste, mimi ni mwimbaji wa kujitegemea, oh, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mhubiri, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu. Pendwa, hapo bado wewe hauwezi kuwa salama mpaka wakati au kipindi utakapojua wazi kwamba umekaa na unaishi ndani ya Yesu Kristo na yeye mwenyewe Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wote wako ndani yako mpendwa, Utatu Mtakatifu. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Na kama sio hivyo mpendwa, bado wewe umepotea, haujaona nuru, na ndio maana unatembea katika giza, ndio maana unaishi katika giza. Matendo yako ni maovu, matendo yako ni ya hovyo, hayamtukuzi Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi pendwa, ninachopenda kuona ni kwamba wewe unamfuata Yesu Kristo, unaishi ndani ya Yesu Kristo. Wapendwa, tuache mambo haya ya dini. Maana kama unavyojua wazi, unaweza kuwa unajua au haujui, ila ukweli ni kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Dunia iko ukingoni mpendwa, dunia inaisha. Usijidanganye. Wewe bado ni mdogo, wewe umri wako ni mdogo, haujaoa, haujafikia malengo yako ambayo umejiwekea, uwekezaji, mipango mingi ya kufungua biashara, ya kuwa tajiri mkubwa. Mimi nakuibia siri siku ya leo kwamba dunia hii haitabiriki. Wewe mpendwa, sasa hivi uko hai, kesho hatujui utakuwa wapi. Kwa hiyo mpendwa, lazima utengeneze maisha yako, tengeneza na Yesu. Haleluya. Na kuna njia nyingine mpendwa, siku zote tunamtangaza, tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na hivyo mpendwa, kama hauko ndani ya Yesu, kama wengi wenu mnavyotafuta dini, watu wengi katika dunia hii wanatafuta dini, wanawatafuta wanadamu ambao labda ni wenye upako, wanadamu ambao wana visomo vyao, yani wasomi wale wanaokuambia mimi Najua mambo mengi, kuna siri zingine ambazo hamzijui kuhusu mambo ya Biblia na wokovu na nini. Pendwa, sisi hatufuati mambo hayo, tunamfuata Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Na wewe katika siku ya leo ujifunze kumfuata Yesu Kristo, kumwamini yeye peke yake, maana maandiko matakatifu yanasema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mimi sio njia mpendwa, mimi sio kweli, mimi sio uzima mpendwa. Yesu peke yake. Na ndio maana siku zote lazima nimtamke huyu Yesu, lazima nimhubiri huyu Yesu. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Na katika siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu katika maandiko matakatifu, na ujumbe nilio nao kwako unasema amri kuu iliyotolewa kwa watu wote duniani. Amri kuu ni ipi mpendwa, ambayo pia tunaipata katika maandiko matakatifu? Amri kuu ambayo tumepewa wanadamu wote. Amana katika siku hizi tulizo nazo, warokore au waumini wengi wanataabika sana. Wengi wanataabishwa na mambo ya vikumi na sadaka na utoaji na nini, wakidhani au wakiamini kwamba utoaji wao utawafanya wajulikane mbele za Mungu au waweze kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini mpendwa, katika siku ya leo tunataka tuende kuona amri kuu ambayo imetolewa kwa watu wote duniani. Je, amri hiyo wewe hapo ulipo unaitii? Wewe ambaye unaenda kanisani, je, unatii amri kuu au amri kuu hizi ambazo zimetolewa kwa watu wote? Wawe ni watu wa kabila gani, watu wa taifa lipi duniani? Amri ni hizi hizi mpendwa, ambazo zimetolewa kwa watu wote duniani. Je, wewe ni wa dini gani? Wewe ni wa dhehebu gani? Mpendwa, haijalishi dini lako mpendwa, au dini yako, lazima wewe kama ni mwanadamu, kiumbe uliye hai, mwenye pumzi, lazima mpendwa utii amri hii. Na ukishafanya hivyo mpendwa, lazima wewe ujue wazi kwamba tayari wewe hauko mbali kuingia katika ufalme wa mbinguni. Pendwa, tuende kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 12, tunaanzia mstari ule wa 28. Mpendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi. Haleluya. Nami nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na haya yatakuja kuwa ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamhubiri kwako siku zote, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pendwa, maandiko matakatifu yanasema kwamba lolote utakaloliomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mpendwa, anasema litafanyika. Sio kwamba wewe utapata au utatendewa kwa sababu unatoa sadaka sana. Hapana mpendwa, au unatoa kikumi. Hapana mpendwa, maana wengi wenu mmepotoshwa kwenye mambo haya ya utoaji. Kwa hiyo tuende kuona amri kuu. Haleluya. Amri kuu moja iliyo kuu kupita zote na nyingine inayoifuata, ambazo amri hizo mbili tumepewa wanadamu wote duniani. Hapa sijaongelea dini, sijaongelea mambo ya udini au ya madhehebu. Mimi naongelea amri iliyotolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, na ni injili ambayo inakufanya wewe uje kwa Yesu. Mimi sijasema wewe uokoke au uwe wa dini fulani. Mimi nasema okoka, uchague kumfuata Yesu Kristo, na ujue siku zote na wakati wote kwamba kuna gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Sio haya magari na majumba mazuri mnayoyaona ya kubarikiwa, pokea na pokea Baba, upako, mnauziwa vitambaa na maji, mafuta na chumvi na nini, mambo ya ajabu ajabu. Hapana mpendwa, hiyo sio injili ya kamili ya Kristo Yesu. Maandiko matakatifu hapa katika Marko Mtakatifu sura ile ya 12 tukianza na mstari ule wa 28, maandiko matakatifu yanasema hivi. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo unasema kwamba amri kuu iliyotolewa au waliopewa wanadamu wote duniani. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mwalimu mmoja wa sheria akaja akawasikia wakijadiliana, akiona kwamba Yesu amewajibu vyema, naye akamuuliza. Huyu ni mwalimu wa sheria. Unajua wanasheria wakati mwingine wanajiona kwamba wao ni wajuaji wakuu sana. Kwa hiyo anakuja akasikia wanajadiliana, akataka na yeye sasa Amchallenge Bwana wetu Yesu Kristo, aonyeshe kwamba huyu hajui chochote. Walikuwa wanakuja kumtega Bwana wetu Yesu Kristo, na ndivyo walivyo waovu katika maisha yako. Wanakuja, wanajua wewe umesimama na Yesu, wanaanza kuuliza, wewe mbona kama ni wa Yesu, wewe kama unamwamini Mungu, mbona haujafanikiwa kwenye maisha? Awa mpendwa, lazima uwe na hekima za kimungu kuweza kuwajibu watu wanaokuja katika njia hizi, na lazima upate kuwatambua. Kwa hiyo jamaa akaja, sio kwa nia nzuri, lakini yeye akaja anataka kumchallenge kama wengine walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo akamuuliza akasema, katika amri zote ni ipi iliyo kuu? Jamaa anamuuliza Yesu Kristo. Maana unajua maamri ni mengi, masheria ya Musa ambao walikuwa wamepewa wana wa Israeli. Hata hayo ya vikumi, ninyi mnaotoaga vikumi na hata hamjui mnatoa kikumi cha namna gani. Wanawaambia tu kikumi 10% ya mapato yako peleka. Na tena siku hizi wanakwambia tunataka pesa tu. Kuanzia vijijini huko mpaka mijini wanasema we need only money. I bring the money 10%. Matapeli wachumaji wa utajiri hao. Kwa hiyo jamaa anamuuliza Yesu Kristo, anasema katika amri zote anasema ni ipi iliyo kuu? Na kwa kuwa ni mwanasheria naamini aliuliza swali hili kwa kisheria. Yaani anamuuliza katika amri zote ni ipi iliyo kuu? Nasema ngoja nimuone huyu atasema nini. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Oh, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Na Yesu kwa kuwa ni mwana wa Mungu akajibu, ule mstari wa 29. Yesu akajibu, amri iliyo kuu ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Kaambia Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine. Akasema hivi, ampende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Pende Bwana Mungu wako mpendwa, kwa kuwa Mungu ni mmoja. Sio haya mnayoyaona Mungu sijui wa hii wa Buddha wa nini nie wa Sabato sijui wa nini, mnakuwa na miungu zenu, mnasali jinsi mnavyotaka. Anasema Mungu ni huyu, ni Yesu mwenyewe ndiye alisema. Akasema Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Akasema kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Pendwa, alisema mambo karibia manne hapa. Akasema kumpenda Mungu, anasema kumpenda Mungu inakuwa kuwaje? Amri kuu ya kwanza ambayo tunapewa mimi na wewe sio kutoa sadaka. Amri tuliyopewa hapa mpendwa wa kwanza sio kwenda kanisani. Amri ya kwanza tuliyopewa mimi na wewe sio kuhubiri. Amri ya kwanza mimi na wewe ambayo tumepewa sio kwenda kusomea theolojia na kuwa mchungaji na kuwa mwinjilisti. Hapana, amesema amri ya kwanza aliyotoa hapa Yesu Kristo akasema, haleluya, anasema kwanza sote tutambue kwamba Mungu ni huyu mmoja, Mungu aliye hai. Rekosiata. Pendwa, akasema Mungu ni mmoja, haleluya. Akasema kwa kuwa Mungu ni mmoja, akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Namba moja, akasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Akasema mpende Mungu huyu ambaye ni mmoja kwa roho yako yote. Akasema mpende Mungu huyu kwa akili zako zote. Ukitaka kujua kwamba Mungu au mtu mwanadamu ni mjinga na ni mpumbavu, yeyote anayeanza kuongea ujinga na upumbavu kuhusu Mungu, anasema maneno ya upuuzi, yule na maana akili zake haziko timamu mpendwa. Maana hapa tunaambiwa kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Sasa wewe nguvu zako zote unakimbilia ya dunia, unateseka kutafuta ya dunia. Maana hapa wengi ndipo mnapokosea mpendwa. Anakwambia hivyo, huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Hebu jiangalie wewe, ajitathmini wewe mwenyewe jinsi mnavyopigania wachungaji wenu, maaskofu zenu, yani mnawapenda hawa watu kwa mioyo yenu yote, kwa roho zenu zote, kwa akili zenu zote na kwa nguvu zenu zote. Na ndio maana wakifunga dini lenu, mtaandamana, mtafanyaje? Lakini Mungu huyu unayemwamini, unayemfahamu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, anaposema vibaya hakuna anayepaza sauti. Mnasema ni Mungu anajipigania mwenyewe. Ni sawa, hamna shida. Kwa hiyo akasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, mpendwa. Umpende Mungu wako aliye hai, haleluya, kwa roho yako yote. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, na mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema pia mpendwa, kwamba wewe usipompenda Yesu Kristo kuliko baba yako mzazi, mama yako mzazi, dada yako mpendwa, rafiki zako, mke wako, mume wako, shangazi zako, wajomba zako, na taifa lako na rais wako mpendwa, na vitu vyote, hata na kuliko, yani umpende Yesu Kristo kuliko uhai wako mwenyewe. Anasema hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Na hii ndo siri ambayo watu wengi hamuifahamu. Lakini siku ya leo nimekuletea ujumbe huu ili kwamba wewe upate kupona mpendwa. Kwa hiyo anaendelea kusema, mpendwa, mpende Mungu huyu, haleluya, kwa nguvu zako zote. Akasema na ya pili sasa, amri ya pili. Ndio maana nimesema amri kuu walizopewa au zilizotolewa kwa watu wote duniani. Akasema ya pili ndiyo hii. Akasema mpende excuse me, umpende jirani yako kama nafsi yako. Na ndipo akasema kwamba hakuna amri nyingine iliyo kuu kupita hizi. Haleluya. Angalia wewe ulivyo na bifu na jirani yako. Angalia wewe unavyomchukia jirani yako, eti kwa sababu yeye anaonekana amefanikiwa kuliko wewe. Angalia wewe, yani hausemeshani na jirani yako. Angalia mpendwa, wewe unavyoishi na watu wengine wanaokuzunguka. Shetani mkubwa, halafu naenda kanisani, macho umekodoa, eti unatoa vikumi na sadaka. Mpendwa, acheni hayo mambo mnayoyafanya. Utoaji wako mpendwa haukusaidii chochote. Mimi nawaambieni siku ya leo, wewe sadaka unazotoa, kikumi unachokitoa mpendwa, hakikusaidii chochote kama hautii amri hizi mbili ambazo Yesu Kristo mwenyewe amesema mpendwa. Ya kwanza ni kutambua Mungu ni mmoja, na huyu Mungu lazima, hili sio ombi mpendwa, anasema lazima mpende huyu Mungu kwa moyo wako wote, mpende huyu Mungu kwa roho yako yote, mpende huyu Mungu kwa akili zako zote zote zote. Au umesoma na madigrii mangapi, haijalishi mpendo, lazima ufahamu na utambue kwamba Mungu huyu ni mkuu kuliko rais wenu, rais wa Marekani, rais wa Urusi, rais wa China. Hawa kwamba sio kitu, wanadamu wote ni hovyo hovyo. Yani iwe ni mimi mwenyewe mpendwa, sisi sote ni mavumbi, tuitoka kwenye mavumbi. Na ndio maana uwe rais usiwe rais, uwe mnyonge wa kutupwa, yani fukara maskini wa hovyo, udharauliwe na watu mpendwa, wewe hauna tofauti yoyote na tajiri mkuu hapa duniani, awe ni Bill Gates, awe ni Elon Musk mpendwa, hakuna tofauti kati ya wewe unayeonekana kwamba ni hohe hahe. Sisi sote tuna thamani ile moja mbele za Mungu, maana sote tumeumbwa na Mungu mmoja aliye hai, huyu ambaye unatakiwa kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na kwa mpendwa anasema na kwa nguvu zako zote. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Na akasema ya pili mpendwa ni kumpenda jirani yako. Na mimi nikwambie wewe ulivyo na roho mbaya, wewe ulivyo na kiburi, wewe ulivyo na majivuno mpendwa, wewe sio wa mbinguni mpendwa, wewe sio mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya! Maana huyu Mungu anasema umpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Haleluya! Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Yesu Kristo, na ndiyo maana siku zote tunasema kwamba tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Acheni wivu wapendwa, acheni ugomvi. Watu mmekuwa wa dini, watu mmegeukia mambo ya kidunia, yaani mnapenda haya ya ulimwengu mnayoyaona kwa macho ya damu na nyama. Oh, ndo mnayashobokea sana, yaani mnayakimbilia sana, mnaona kwamba ndiyo yenye thamani kuliko huyu Mungu tunayemhubiri kwenu. Pendwa, sasa atuendelee kusoma tumalizie hapa. Akasema sasa yule mwalimu sasa alivyoona Yesu amejibu vizuri, maandiko matakatifu yanasema hivi, yule mwalimu wa sheria akamwambia Yesu, Mwalimu, umejibu vyema kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna Mungu ila yeye. Kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa akili zote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama mtu anavyojipenda mwenyewe ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu zote. Haleluya! Haya ni maandiko matakatifu yanasema mpendwa. Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, sasa Yesu naye akasikia huyu jamaa alivyosema. Yesu akamwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Tangu wakati huo hakuna mtu yeyote aliyethubutu kumuuliza maswali tena. Kwa hiyo Yesu alipojibu vile, watu wote midomo ilikaa kimya, walifunga midomo yao, hakuna aliyemuuliza swali. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, wewe ambaye ulikuwa unajiaminisha kwa kuwa unatoa sadaka, unaona mchungaji anakufahamu, anakuja anakupa mkono, anasema Bwana kubariki, ubarikiwe mpendwa. Mpendwa, hatubarikiwi kwa kutoa sadaka. Mbona watu hawamuelewi? Maana amesema hapa wazi mpendwa kwamba kumpenda Mungu aliye hai, ukampenda kwa moyo wako, ukampenda kwa roho yako, ukampenda kwa akili zako, ukampenda kwa nguvu zako, na pia ukafuatisha na amri ya pili inayosema kumpenda jirani yako kama vile wewe unavyojipenda mwenyewe. Acha kiburi. Wewe kama unaona jirani yako ana njaa, analala njaa, nenda mpendwa, mpe kitu. Anahitaji msaada, na wewe unajua una ka kitu kadogo, kwa kuwa unajua maumivu yale yanayopitia jirani yako ni maumivu yako. Oh, unatenda, unasaidia, na hutaki watu wajue. Unatenda ukijua ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Mpendwa, anasema hivi, alisema huyu mwanasheria baada ya kusikia Yesu amejibu vizuri, akasema, akaongezea huyu mwanasheria kwamba akutenda haya mambo mawili haya, akuzitenda, akuzitii amri hizi mbili. Akasema mpendwa, ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa na dhabihu zote. Kwa hiyo yani mambo haya mawili ni bora kuliko masadaka yako yote unayoyawaza kwenye maisha yako. Haleluya! Ni maandiko matakatifu. Haleluya! Pendwa, ukisikia ujumbe huu, ukiyasikia maneno haya tunakuletea katika siku ya leo, lazima utapona. Umpende Mungu. Na ndiyo maana pendwa, vile maandiko matakatifu yanasema kwamba mpendwa, yani wewe mpende Mungu kwa kiasi kwamba hakuna lolote, hakuna jambo lolote, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuletea ujinga ujinga kwamba akutenge mbali na Yesu Kristo. Haleluya! Maana mpendwa, hakuna njia nyingine, hakuna ukweli, hakuna uzima pasipo Yesu. Na unajua dunia hii imejaa uongo mwingi sana, utapeli mwingi sana, wahubiri wa njaa, wahubiri ambao ni wa kishetani, wanajali maslahi yao, wanahubiri tumbo zao, wanataka kujipatia mali na utajiri. Lakini sisi mpendwa, siku zote tunakuletea habari njema, ili kwamba wewe uwe wa Yesu, ili kwamba wewe ukae ndani ya Yesu Kristo, ili kwamba wewe muamini Mungu aliye hai, ili kwamba mpende Mungu kwa gharama zote, kuwe wakati mgumu, iwe katika magonjwa, iwe katika mateso, sijui ni mapito ya namna gani. Pendwa, wewe mwenyewe unajua. Mimi nakwambia usimwache Mungu aliye hai. Sio mpaka atende vile wewe unavyofikiria.
vile wewe unavyowaza, sio mpaka atende vile wewe unavyotaka. Wewe unasema kama vile Yesu mwenyewe alivyosema. Mpemba alisema hivi, oh, sio mapenzi yangu bali mapenzi yako Mungu aliye hai yatimizwe katika maisha yangu. Na wewe unasema hivyo, ila unawaambia watu siwezi kumwacha Mungu, nitamwamini Mungu, najua Mungu yupo. Hakuna hasara yoyote mpendwa ya kumwamini Mungu aliye hai tunayemfahamu akupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo aliyekuja akakufia wewe na mimi msalabani ili kwamba tuweze kurithi uzima wa milele. Nami ninakusihi mpendwa kwamba siku ya leo abadilisha tabia zako. Najua ni wengi mnaenda kanisani lakini hamumpendi Mungu kwa mioyo yenu yote, hampendi Mungu kwa roho zenu zote, hampendi Mungu kwa akili zenu zote, hampendi Mungu kwa nguvu zenu zote. Na unajua wewe hata jirani yako hampendi kama wewe unavyojipenda, na lakini bado unaingia kanisani. Mimi siku ya leo nakuletea ujumbe huu ili kwamba aurekebishe mpendwa. Tengeneza na Yesu, msogelee Mungu, mkaribie Mungu, maana ukishapenda Mungu mpendwa, haya mengine utaona yenyewe yanajiseti yenyewe, yanajiweka sawa. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki katika siku ya leo. Wape pia ndugu na jamaa na marafiki, na wao wajue mpendwa, amri hii ambayo imetolewa, amri hii ambayo au amri hizi ambazo tumepewa wanadamu wote duniani. Haijalishi nchi yako, haijalishi wewe ni wa kabila gani, haijalishi wewe mpendwa unatokea wapi, haijalishi wewe ni wa mwenye cheo gani katika dunia hii. Amri hizi lazima wote tuzifuate. Haijalishi cheo ulicho nacho mpendwa, haijalishi wewe unaishi katika mazingira gani. Amri hizi mpendwa, usipozifuata wewe ujue kwamba uko mbali na ufalme wa Mungu. Na ni watu wengi ambao mko mbali kabisa na ufalme wa Mungu. Maana unajua Yesu, au umesikia wazi pale Yesu alivyosikia huyu mwanasheria, na yeye ameongezea akarudia maneno yale aliyosema Yesu. Yesu akamwambia, kumbe wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Nami mpendwa, niamini kwamba kusikia ujumbe huu utaweza kukaribia ufalme wa Mungu. Mpendwa, ubarikiwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.